Na vile vile risala za viongozi mbalimbali. Duncan, hujambo? Hebu nipashe na faida mtazamaji, mipango iko vipi na ni hisia zipi kutoka kwa viongozi vipi umezipata kuhusiana na kifo cha marehemu Gakuru?
Lofty, ni kwamba ndio risala zinaendelea kupokelewa hapa katika hifadhi ya maiti ya Lee, japo si nyumbani, lakini viongozi mbalimbali wamekuwa wakizidi kufika hapa, na unavyoona nyuma yangu sasa kuna itabidi mpiga picha Brian tuweze kusonga kidogo, manake kuna wabunge kutoka upande wa upinzani ambao tayari sasa wameweza kufika hapa, na vilevile naona kwamba tayari wanaanza kutoa pengine risala zao, na ni baadhi tu ya viongozi ambao wamezidi kuweza kufika hapa. Kwa hivyo tutaweza tu kusikia wanasema nini.
Well, we are here as a NASA family to condole with the family of the late Gakuru, the Governor Nyeri. And again, we are here to express our very deep condolences to the people of Nyeri and to the Republic of Kenya and to Jubilee family for losing such a great leader. We all understand that life is very short, and the period that God gave him on this earth, we want to believe he used it prudently for the betterment of this country. And we pray that God will, in his grace, rest his soul in eternal peace. We have brought with us condolences from NASA principals. We just met Right Honorable Raila Amolo Odinga. We had a meeting with Honorable Moses Wetangula, together with Honorable Musalia Mudavadi. They have officially sent their condolences, but they have additionally asked us to let the country know that they are mourning with the great people of Nyeri and the Republic of Kenya. Without much, I would want also to make it clear that this is the time when we have to create a ceasefire. We have to put a stop to political grandstandings and hard stands that sometimes divide the nation. So this is a period to mourn with the people of Nyeri, the people of Jubilee, and the people of the Republic of Kenya. I've got my brothers here and a sister who will also share briefly about their encounters with Honorable Gakuru.
Well, I just want to add. Swap. Just swap this. My name is Martin Owino Woodchief, Mbunge wa Ndhiwa. I just want to add that Dr. Wahome Gakuru, we had sessions with him in the US, where he was doing his master's and also his doctoral. This is a vast person who is well learned in public policy and administration and also business. In fact, he had his first degree in MBA. So he was the best qualified person in Nyeri. And to all Nyerians, you have lost a person. But we in NASA, we want to put all our differences because we are a family before anything else, and condole with you. And we say we mourn with you. We have you in our prayers, especially the immediate family and the Nyeri family and the Kenyan family as a whole. We are all together in prayer. May the Lord give you peace and rest in this difficult time. But we are sure in that resurrection morning, we'll be able to see our brother Gakuru again. Poleni sana.
Kiswahili.
Well, I just wanted to, on my own behalf, on behalf of my fellow Kenyans, to pass our most sincere condolences to the family of the late Dr.
Finish first.
Wahome Gakuru. Dr. Wahome Gakuru was my lecturer. He taught me in the MBA class at Strathmore Business School. I know him. I know the wife. I know of the family, which he used to talk about very fondly. We have information that I think one of the sons is actually sitting for KCSE exams that are actually ongoing. A very sad day. And we want to ask God for his grace to give, especially the son who is a candidate this year, the strength to see him through so that he can do something wonderful for the father. To the people of Nyeri, to the Kenyans at large, we are saddened by a great loss of a great Kenyan.
And like my colleagues have said, our political differences aside, this is really a time for us to come together. We will stand with the family, we will stand with the Nyeri people, and as preparations are ongoing for the next steps, we are here. Of course, we have brought condolences from our principals and every other person within our coalition. With those very many remarks, I think I'll leave it at that now.
Kiswahili.
Maybe in Swahili. Swahili si mdomo chetu.
Jina langu ni Mawathe, Musili Mawathe, mbunge wa Embakasi South Constituency. Tupo hapa kuomboleza na kifo cha ndugu yetu Bwana Wahome. Wahome wengine wetu tutamjua kindani kidogo. Tumekutana na ndugu yangu Wahome kule Marekani tulipokuwa wanafunzi, na kifo chake ni pigo kubwa sana, si hasa tu kwa watu wa Nyeri peke yake, lakini kwa wananchi wa Kenya wote. Na wakati huu, wakati wa maombolezi, sisi kama wananasa tunakuja kuomboleza na ndugu zetu na dada zetu, na especially watu wa Nyeri, na pia huyo kijana wake ambaye anafanya mtihani wa kidato cha nne. Tumetumwa na risala za principals wetu. Tumekutana naye principal wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Musalia na Wetangula ambao wametuma risala zao. Tulizungumza kwa simu na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa Ujerumani, na amepata pia ametoa risala zake. Na kwa niaba ya wananasa wote, huu ni wakati wa kuweka mambo ya siasa kando na kutenga haya mengine yote, ndiposa tuomboleze kama Wakenya kifo na kutuaga na kutuacha kwa ndugu yetu Bwana Wahome. Kwa hayo machache.
Naam, mtazamaji, ni hisia mbalimbali kutoka kwa viongozi wa mrengo wa upinzani NASA kutoka hifadhi ya maiti.